Anapiga nichukue.
Name of Jesus.
Hadi watatu mapacha wanne,
In the mighty name of Jesus.
hata mapacha sita.
Huyo ni simu ya
Roho ya kuachana tunakataa by the mighty name.
In the mighty name. Wapendane,
Watu wapendane in the mighty name of Jesus.
wapendane, wapendane.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Kuangula hata
Hapa
Roho ya kuachana tunasambaratisha.
tunasambaratisha in the mighty name of Jesus.
In the mighty name.
Baba, ni wewe ulipeleka ndoa.
Apate mtu in the mighty name of
In the mighty name of Jesus.
In the mighty
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Umekataa roho wa kuachana.
Mapenzi kweli ya chacha.
In the mighty name of Jesus.
Mapenzi chache kuchacha in the mighty name.
Tunaomba harusi ya
Harusi ikuje in the mighty name of Jesus.
harusi ya Fredrick na Malaika ikuje. In the mighty name of Jesus. Oh my God.
Furaha, furaha, machozi ya furaha, machozi ya furaha, oh God.
Oh my God.
In the mighty name of Jesus.
Tunaomba
Yes, Lord.
siku ya harusi ni lini?
Ni furaha, furaha.
Ya harusi ni lini?
Siku ya harusi tangazwe. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo.
Niseme na
Leo ni leo. Baba amesema
Nimekuja na kreti ya soda, sisimamishi ya
Tunavaa
tunavaa suti,
tunavaa suti.
Tunataka kusikia maneno. Kila mtu kwa comment section ameandika no divorce.
No divorce.
No divorce. No divorce.
Kuachana shindwa.
Roho ya kuachana.
Roho ya kuachana shindwa.
Roho ya
Roho ya kuachana shindwa. Leo ni leo. Leo ni leo. Mtoto wetu leo ni leo.
Beautiful thing. Tabii unasema no. Hallelujah, hallelujah. No divorce. No divorce. No divorce. Watu wapendane. In the mighty name of
Muulize swali. Kuna mtu asiyeenda kwa serikali akauliza huyu amenipenda sana mfunge? Hakuna. Hakuna. Anasemanga huyu wapendane, wapendane.
Wapendane,
Wapendane, wapendane.
No divorce.
Wapendane.
Ni mvua. Wapeane watoto mapacha.
Na passport naitwa David.
Malaika Kila mtu kwa comment section andikaje?
Kila No divorce.
No divorce.
No divorce.
No divorce.
No divorce.
No divorce.
The mighty name of Jesus.
The mighty name of
The mighty name of Jesus.
Wakati fire, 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 fire.
We AJ,
Yes, nakusikia.
we kwani walikuwa hapa wanatutazama?
We, kwani walikuwa hapo
Najua labda wako live.
Si tumeanza kubreak hiyo nini surprise wame nini sini akapiga.
zitumia
Eh?
Oh, Jesus.
How are you? Uko sawa? Eh?
Not really.
Not really.
You are not okay.
I think I have to be okay.
I think I have to be I have to be strong.
I have to be strong. Yeah, wewe uko sawa?
Yeah, ni sawa.
Mm?
Wewe uko sawa?
Wewe uko sawa?
Yes, I am.
Yeah. Simu ya Senior David imekatika ama
Yeah. Simu ya imekatika
Mm.
yeah.
ama yeah.
So eh,
So eh.
Freddy, wachana na Malaika.
Fred, wachana na Malaika.
Freddy ni jeuli kutoka kitambo.
Fred mzuri kutoka kitambo.
Mm? Anyway, wacha tuache kusoma comment.
Hmm? Anyway, acha tuweze kusoma comment.
So tumesema and as I was saying,
Tumesema hapa was saying,
kuna wengine leo watalala na viatu, kuna wengine wataenda celebration
kuna wengine watalala viatu, kuna wengine wataenda celebration
na kuna wengine watakuwa wamekuwa disappointed.
na kuna wengine watakuwa wamekuwa disappointed.
So hii nini, hii surprise yetu imekuja na too many nini inaitagwaje, itakuwa na so many reaction and hii ni kitu sisi wenyewe tumekaa. By the way, tulikaa 4 good hours together and tukaongea na tumeongea sana, hiyo kitu tuliongea sana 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 sana, na ni mambo mengi maybe yani haikuwork together, na si kwa sababu Freddy si mtu mzuri. Mimi nasema kwangu juu yeye anaweza wajibia hiyo, labda yeye kuna kitu ambaye hajapenda kwangu, but hii ni kitu sisi wenyewe tulikuja into conclusion together like hatuwezi tuka yani tuka ika work mimi pamoja kwa sababu ya not the age different ama the age gap, ni kwa sababu ya distance, unaona? Na hiyo distance pia ndio ilifanya pia tuweze nini, tuweze yani kuona, unaona, mtu kama mimi si mtu ambaye nitakuja Kenya every other weekend ama every 3 month ama every nini yani ama every month. So niko mbali na Freddy ako mbali, mnaona? So hiyo ni kitu ambaye hakuna mtu ameforce mwingine na hakuna mtu amenini amerasimisha mwingine. It was nini, it was not good for both of us, but yani kukuja kwa hiyo conclusion, but ilikuja hivyo and we were both broken, but we are okay, and that is why we decided tukuje ndio tuwa breakie hii news ama tuwaletee hii surprise. Hakuna mtu alikuwa anajua, hata mkiona Kabro analia nini, kwa sababu alikuwa ajui. Kabro amekuwa akituombea hii harusi yetu sana. Mkisikia analia kwa phone, na hiyo familia ni familia kubwa sana, ni familia yetu na imekuwa familia yetu ya karibu sana and kukua kwa karibu kwetu, lazima hata wao wako heartbroken, kwa sababu hata wao vile mumesikia na yeye ndio wamesikia, so walikuwa hawajui haya. Haya ni maneno imekuja tu. Kuna mwingine anapiga hapa hivi but sijui nichukue, lakini anaitwa Joradota. Ngojea tumsikie vile ama kwanza niwache. Yes. So mimi kitu ninaweza nikasema Freddy and I hatujakuwa nini na uadui. Yes. Tumetoka mbali sana pamoja, na hiyo ndio ilifika yani uamuzi wetu mimi na yeye. Najua tumeomba, najua watu wameona maono, najua ehe, wacha tusikie huyu anasema nini. Halo sasa? Haya, internet zako ni mbaya. Yeah, so sijui niongee ama unini uongee Freddy?
Ongea, ongea, unaendelea vizuri, ongea.
Yes. Yeah. So, watu wanasema senior akuje, senior akuje live. Wengine wanasema ni prank. No, hii ni kitu tumekaa pamoja by the way, we cannot come here to prank you. Nyinyi mnanijuaga mi ni mtu ambaye ninakuaga mtrue. Hello?
Halo, halo Malaika.
Hello sasa?
Kwa salama, nashukuru Mungu.
Ndio.
Kiomba Nipe nafasi moja, nataka kuwaongelesha katika neno la Mungu tu kiasi tu.
Usiongee sana kwa sababu ndio tupee mtu mwingine nafasi, kwa sababu nilisema after this nini heartbreaking news ama surprise nini watu watakuja watoe maoni yao and now you are there, so usiongee muda mrefu sana, kidogo tu useme what do you think and then we can see kama kuna mtu mwingine anaweza akasema kitu.
Sawa sawa. Haya, habari zetu mafans. Mimi naitwa Waithera Wajora katika my YouTube channel.
Yeah.
Nataka kusoma katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 15, na nitasoma kwa Kikuyu na nitatafsiri Kiswahili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitasome verse moja tu. Na mũrũ wa thoguo agĩkwĩhia rĩ, ũmuonie rĩhia rĩake mũndũ inyuerĩ angĩkũigua rĩ, nĩmwacokanĩrĩra na mũrũ wa thoguo.
Ndio. Ndio. I think lazima uongee Kiswahili. Uongee Kiswahili tafadhali.
Nasema kama mtu akikukosea, ndugu ama dada yako akikukosea, unafaa kumwonyesha
Ndio. Ndio.
nini yake, makosa yake ama hatia yake, ili muweze kuitatua na ili muweze kuelewana.
Ndio. Ndio.
Hapa Frederick angekuambia makosa yako, hata kama umeongea kisirini, hapa tunakuja katika neno la Mungu, angekuambia makosa yako ni nini, badala akudhararishe mbele ya umati, kwa sababu mi nimehisi vibaya sana, kusema ukweli, sikukuwa natarajia hivyo.
Ndio. Ndio. Okay.
Na neno la Mungu inasema hata kama ni sadaka unataka kutoa kwenye madhabahu, unafaa kusikizana na mtu ambaye mmekosana. Ni ukweli mmeongea kando, mmekuja yani mmekuja kwa umati kusema mmesameheana, lakini Frederick angeenda straight
Ndio.